Hapa ndipo makazi maalum ya viboko weupe katika wilaya ya Kilwa kwenye hifadhi hii ya Pindiro ambayo makazi haya yanatokana na chemchem ya maji ya mto unaojulikana mto Nyange, unaojulikana kwa jina la mto Nyange. Leo tumeweza kupata nafasi ya kuwashuhudia viboko hao weupe wakiwa na mbwembwe mbwembwe, lakini wanasema kwamba viboko hawa huwa wanasemeshwa na wale wazoefu ambao ni wazao wa hapa. Wamekuwa na kawaida ya kuwasemesha, wakisemeshwa basi wanaitikia pia kwa ishara. Hata hivyo tumebahatika kuwaona, japokuwa leo hatukuwapata wale wanaowasemesha, lakini tumeweza kuwaona, wametupokea, wana mbwembwe, wametuitikia, wamekuwa wakizama na kuibuka. Basi ilimradi tu kimekuwa kivutio kikubwa sana. Ninaendelea kuwakaribisha ndugu zangu mje kufanya utalii katika eneo hili la hifadhi ya Pindiro ili tuweze kuona kiburudisho cha hifadhi hii. Lakini eneo hili kutokana na mazingira yake mazuri ya misitu yaliyohifadhiwa vizuri, ni eneo salama sana kwa kuondoa ule msongo wa mawazo. Wakati mwingine tunakuwa tuna majukumu mengi, unahitaji kupumzisha akili, unahitaji kupumzisha ubongo. Mahala hapa pameandaliwa vizuri.
Mzee Kimombo, wala usishangae, hawa ni wageni tu wa karibuni, wa hapa hapa, wa kutoka mbali kidogo, hamu yao kuja kuangalia wewe. Kwa hiyo usiwe na hofu, wala usisituke, wala usichanganyikiwe. Hapa hamna bunduki, unalindwa wewe kama rais, wala usiwe na hofu wala matatizo. Pamoja kwamba weka pepesa hawajafika hapa, ila kwa sababu wamekonekana kidogo, wametafuta kupatikana, lakini bado furaha yako inaendelea, wala usiwe na matatizo. Hii imekuwa kama hafla tu. Mzee Kimombo, Mzee Kimombo alikuwa mgeni wa maeneo ya petu hapa.
Ndio.
Mzee Kimombo ametokea alikotokea huko, binadamu huyo, akafika kwa binadamu wenzake. Baada ya kufika akapokelewa. Akipokelewa akabidi aanze kuishi na wenyeji wake. Hatimaye pale huyu mzee kumbe mtaalamu wa kuvua, na kuvua kwake anaingia majini anapiga mbizi. Akipiga mbizi kuonekana majini anapopiga mbizi mule, ye kazi yake anakamata na mikono yake, anakamata samaki kwa tosha, kuonekana mzigo mkubwa, anaibuka anakwenda nyumbani kwake alikofikia. Amekuja siku ya kwanza maeneo ya hapa, amekuja siku ya pili maeneo ya hapa, lakini kwa tuo maji hayakuwa hivi, maji kupo kidogo tu kama tindo kidau fulani hivi. Basi hatimaye pale siku ya nne huyu mzee huyu hapa baada ya kupiga mbizi basi hakuibuka tena. Baada ya kuonekana kwamba hakuibuka tena, mwenyeji wake aliyekuwa amefikia ikabidi anaanza kushangaa, huyu mgeni wangu huyu amekwenda baharini mpaka saa hizi, imekuwaje? Moja kwa moja ikafika pointi ya usiku sasa kupita kunitafuta. Wakinitafuta wakifika hapa unakuta nguo zake, lakini yeye mwenyewe hayupo. Pale ikabidi wameshangaa, huyu nguo zake ziko hapa, mbona mwenyewe hayupo, amekwenda wapi? Pale wenyeji wake kurudi kufika nyumbani kwake wamepumzika. Kwenye saa 6 ya usiku au usiku umeshafikia wa manane, huyu kumbe mzee kamata samaki, mzee Kimombo tayari ameshazuka boko. Sasa kitambulisho cha kuonekana yeye mzuka boko, akaenda mpaka pale pa mwenyeji wake alipomfikia. Akifika pale sasa ikabidi aanze kuongea, kuwastua, kuonesha kabisa kwamba mimi hapa sasa hivi binadamu umekufa, mimi sasa hivi ni mnyama. Baada ya kuongea pale katika mazingira ya kiunyama, basi baada ya kuongea akarudi kufika nyumbani pake hapa ametulia. Asubuhi yake mwenyeji wake akawaita familia pale. Wakifika hapa kweli wanamkuta boko ameshazaliwa, kuonekana sasa hivi pale ameshakuwa mnyama.
Utalii ikolojia unakuwa ni utalii sawa tu na ule utalii ambao wanafanya kule kaskazini, ambao wanaangalia wanyama, lakini ndani ya misitu kwa sisi tunaangalia vivutio ambavyo viko ndani ya misitu kama alivyosema mhifadhi, amewatajia hapa. Kwa hiyo tuwakaribishe sana. Sisi tukianza na wale wageni wanaotoka nje ya Kilwa, na nje ya nchi wataweza kuona kwamba mahali hapa ni mahali pazuri pa kuweza kutembelea.
Kwa hiyo pamoja na vivutio kuwepo, lakini taasisi pia imeweza kuendeleza ili kuboresha mazingira haya yaweze kuakomodate watu au kubeba watu kwa ajili ya utalii. Kama unavyoona kuna miundombinu mbalimbali ambayo tumeendeleza kwa ajili ya utalii. Kuna barabara, kuna sehemu ya picnic site, kuna njia za kutembea porini na vinginevyo kama mlivyoviona. Hichi kilichotokea leo ni mwendelezo wa tukio la kuenzi Royal Tour ambalo lilianza tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2022. Tulianza na workshop kubwa, tulikusanya watu wengi, tukawahamasisha kufanya utalii wa ndani. Baada ya hapo siku wake tulikaa pamoja tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilwa, tukaangalia Royal Tour yote kwa pamoja. Alafu baada ya kufanya hayo mawili tukaona ni busara sasa ili tuwe na tripu kwa ajili ya watu kujionea vivutio ambavyo tunavisema kwenye workshop. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa wilaya amechagua msitu wa hifadhi ya mazingira asili ya Pindiro ili kuhitimisha hili zoezi la Royal Tour.